Mara baada ya mchezo kutamatika, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amezungumzia juu ya mchezo huo ambao amefanikiwa kuchukua pointi tatu muhimu dhidi ya Ken Gold, akieleza kwamba kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na Ateba ni mfano kwa wachezaji wengine ambao wapo ndani ya kikosi hicho na of course viwango vyao havipo katika hali ya kuridhisha, yani haviridhishi, akitanabaisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Simba bado performance yao ni ndogo, namna ambavyo wanapigania timu ni kwa hali ya chini sana. Hivyo basi kwa kile kitu ambacho amekionyesha Ateba, basi ni iwe ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine ambao wako ndani ya Simba, na yeyote ambaye anakuja Simba asajiliwi Simba ili kuja kukaa bench, bali mara zote manake anasajiliwa ili kuja kuonyesha uwezo wake na kuipigania namba ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Tunamzungumzia mchezaji kama Joshua Mutale, mmoja wa wachezaji ambao pia amezungumziwa katika press conference hii na afisa habari wa Simba Sports Club, akieleza kwamba ni mchezaji ambaye anapitia wakati mgumu, uwezo wake of course control mpira, uwezo wake wa kukimbia na mpira, uwezo wake wa kushuti umekuwa ni uwezo mdogo. Hivyo basi kama kiongozi, lakini pia kama moja ya watu ambao anatumia muda wake kuwashauri wachezaji, ameomba wachezaji watulize akili, amewaomba wachezaji wawe katika hali nzuri. Lakini pia Fadlu Davids ambaye ni of course kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club naye anafahamu juu ya maendeleo ya wachezaji wake, akieleza kwamba wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Simba bado performance yao iko chini sana na tofauti na matarajio yake ambayo amejiwekea. Anatamani Simba kila mchezaji ambaye anaanza ama anapewa nafasi ya kucheza anaonyesha kiwango bora zaidi, na hii imejionyesha katika michezo kadha wa kadha ambayo Simba Sports imecheza, inaonyesha kwamba kipindi cha pili basi wachezaji wanaishiwa nguvu, yani ni kama nguvu inapungua, kitu ambacho coach Fadlu Davids akiwa anafanya mkutano na waandishi wa habari alitanabaisha hilo, akieleza kwamba si kunaishiwa nguvu isipokuwa mentality, yani akili ya wachezaji inashuka chini, wakiamini ya kwamba tayari mechi amekwisha imaliza, hivyo basi hawana tena namna ya kuweza kupigana zaidi. Hivyo amewaomba na anasisitiza kuwaomba wachezaji ya kwamba watumie muda wao vizuri katika kufanya mazoezi na akili yao pia inatakiwa waielekeze katika mchezo dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho, ili tu ifikie hatua manake hii waweze kuwa na performance bora. Tunaizungumzia Simba Sports Club, moja ya timu ambazo ziko vizuri kweli kweli katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tunazungumzia Simba ambayo ina pointi 31 na michezo 12. Ni timu ambayo iko vizuri, ni fantastic team, one of the best team. Na kesho watani wao wa jadi wanakwenda kibaruani kumenyana dhidi ya Mashujaa Football Club, moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu zenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu. Na ikitokea pengine kwa bahati nzuri Young Africans akaweza kupata pointi 3, basi itakuwa Simba atamzidi Yanga kwa pointi 1. Hivyo basi, lakini tunavyozungumzia Simba tunazungumzia moja ya timu ambazo ziko very serious this season, and na target yao kubwa ni kuweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Akieleza hivyo afisa habari huyu ya kwamba maandalizi ni mazuri na kila kitu kiko vizuri, ukiachana na target hiyo ya kuweza kutoa taji la ligi kuu NBC, lakini pia they just want to win CAF Confederation Cup. Wana mpango wa kuweza kushinda, ama target yao pia, malengo, moja kati ya malengo yao makubwa ni kushinda kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchakato ambao ni possible, na hii ni kutokana na ukubwa wa klabu jinsi ulivyo. Simba ni klabu kubwa, ni klabu yenye maono makubwa, ni klabu yenye wachezaji wazuri, ni technical bench nzuri, viongozi wazuri, na ni timu ambayo of course haiwezi kayumbishwa kwa namna yoyote. Lakini vipi pia ameonyesha kwa hali ya respect. Ahmed Ally ameonyesha hali ya respect kwa wapinzani wao ambao wanakutana nao. Anaeleza licha kwamba Simba Sports Club imecheza michezo mingi bila kupoteza, lakini anaona kuna haja pia ya kuonyesha heshima kwa wapinzani wao, kwa maana ya kwamba mentality ya timu kushinda kila mechi ikiwa inaingia katika akili ya wachezaji, inawezekana pia wachezaji wakawa na of course hali ya kujiamini kupita kiasi, kitu ambacho pia inaweza kuja kuwaletea shida katika michezo ya baadaye. Hivyo basi amechukua nafasi pia kushauri, kama sio ushauri, kutoa ushauri kwa upande wa wachezaji pia wanatakiwa waongeze juhudi kuhakikisha kila mechi ambayo wanacheza, kila mechi ambayo kila mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza anatakiwa aonyeshe kiwango chake 100%, yani kwa 100%, tena ni zaidi ya 100%. Ndicho kitu pekee ambacho kitaweza kuinusuru Simba katika nafasi ambayo wako nayo. Tunafahamu vizuri jinsi ambavyo ligi ilivyo. Ligi always ni marathon. Ligi always ni marathon. Aliyekuwa mbele au anayeongoza msimamo wa ligi unaweza kumkuta mwisho wa msimu yuko namba 3 au yuko namba 4, na aliyekuwa namba 4 katikati ya ligi unaweza kumkuta yuko mbele amechukua ligi. Hivyo basi ni muda sasa hivi wa kuhakikisha kila timu ina focus na mechi ambayo iko mbele yao, na target ni moja tu, ni kuhakikisha wakati ambao pengine Simba ama Yanga inakwenda Kupigana ili kuweza kuwania pointi tatu katika michezo ya dabi, basi uwepo uwezekano mkubwa wa timu hizo kuweza kupigana zaidi na zaidi na kuweza na ili pengine waweze kupambania hizo pointi tatu. Tunazungumzia Simba ya misimu kama mitatu nyuma haikuwa vizuri, haikuwa vizuri, haikuwa bora, haikuwa katika nafasi nzuri, na pengine ni kutokana na uongozi ama tunaweza tukasema pia migogoro ndani ya klabu, wachezaji uwezo mdogo, au aina ya wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa, misingi na vitu vingine vingi tu pengine vilikuwa ni tofauti kwa namna moja ama nyingine. Lakini this time around we are speaking about Simba Sports Club, which is one of the best club in Tanzania and of course Africa in general. Tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zina strong leaders, zina strong players, zina strong management, na each and every single of Simba is well organized. Kila kitu kiko vizuri. So ni nini ambacho pengine kinahitajika kufanyika ni consistency, coach, technical bench, viongozi kushikamana kwa pamoja kuweza kuhakikisha Simba inafika mbali zaidi na kuliwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa. Wana nafasi nzuri, wana nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele, licha ya kwamba kundi lao limekuwa ni gumu, kwa maana ya nafasi ya kwanza katika mashindano ya CAF Confederation Cup inashikwa na Sports Constantine, lakini pia nafasi ya pili ni ya Bravos. Simba anashika nafasi ya tatu. Sasa so ni kitu gani ambacho pengine kinaweza kikafanyika? Basi ni kuhakikisha wanafanya consistency, maandalizi yanakuwa ni bora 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 zaidi, na hicho ndicho kitu ambacho pengine kinatakiwa kifanyike. Na this time around katika mchezo wa mpira wa miguu anything is possible, kila kitu kinawezekana, na kama kila kitu kinawezekana, basi hakika ni wakati sahihi hivi sasa Simba kuweza kujiandaa zaidi na zaidi. Tunatambua juu ya uwepo wa wachezaji kadha wa kadha ambao inawezekana kama ni kamali katika kusajili, basi usajili wa Joshua Mutale ulikuwa ni moja kati ya usajili ambao haukuweza ku make sense. Tunazungumzia moja kati ya wachezaji ambao wanahuluka kweli kweli, speaking about Joshua Mutale, we are also speaking about Jean AHOUA, lakini pia tunamzungumzia juu ya uwezo wa mchezaji kama tunamzungumzia mchezaji kama Kijili, pia ni wachezaji ambao of course performance yao ni ndogo, na kama ni performance ndogo basi ina discourage, ina disappoint, ina haileti matumaini mazuri, haileti vision nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji hao basi wanapaswa pia kuhakikisha wanaongeza nguvu, wanaongeza juhudi ili kuweza kuifanya klabu iwe katika nafasi nzuri zaidi. Simba inashiriki michuano mingi, hivyo basi wachezaji ni wengi, na kama wachezaji ni wengi basi kunatakiwa kuwepo na uwezekano wa kila mchezaji kupata nafasi na kucheza vizuri. So Ahmed Ally akitanabaisha masuala mengi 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 zaidi, lakini pia amegusia kulizungumzia juu ya sakata la washabiki wa Simba ambao wanashutumiwa kuhusika katika vurugu zilizopelekea uharibifu wa miundombinu katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya mchezo wa kombe la shirikisho la barani Afrika dhidi ya Sfaxien, ambapo dakika za lala salama Simba kupitia Kibu Dennis pasi mloa kutoka kwa of course Valentin Nouma, ilikuwa ni wonderful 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 wonderful, na at the end of the day Simba ikaweza kuchukua pointi tatu muhimu. Mashabiki hawa.